Maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa Jumapili Machi 24 yanakwenda vizuri. Timu yetu ya taifa ipo kambini ikiwa inaendelea na maandalizi na kwa sasa ikifanya mazoezi yake asubuhi na jioni, kwa maana session mbili. Asubuhi wanafanyia Boko na jioni wanafanyia Uwanja wa Taifa. Leo pia tutaendelea na maandalizi hayo, alikadhalika kesho. Kwa hiyo kikosi kiko vizuri kusema kweli, ukiondoa mchezaji mmoja ambaye alipata majeruhi na atakuwa nje kwa muda usiopungua wiki mbili. Lakini wachezaji wengine wote wako vizuri. Wachezaji wanaocheza nje wamekwisha ripoti kambini na wanaendelea na maandalizi pamoja na wengine chini ya kocha wetu Emmanuel Amunike. Na kuelekea kwenye mchezo huo, kusema kweli tumetazama vitu vingi sana katika swala zima la namna ya kuingia uwanjani pamoja na mambo mengine. Ukiondoa hamasa ambayo kusema kweli tunashukuru kuona kwamba kila Mtanzania sasa hivi amebeba uzalendo, amebeba Utanzania, kwa sababu haipingiki kwamba Taifa Stars ikishinda maanake Tanzania imeshinda, na kama tukipoteza maanake ni kwamba Tanzania imepoteza. Haiondoi utaifa wako. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwenda kwenye mchezo huu tukiwa tuko kitu kimoja. Na TFF tumeangalia vyote hivyo, kwa hiyo hata kiingilio ambacho tumekipanga, tumepanga kuwawezesha Watanzania walio wengi kuweza kufika uwanjani na kusaidia kuongeza hamasa zaidi kwa wachezaji wetu ambao kusema kweli morali yao iko juu sana ukiwaangalia mazoezini, kambini. Kwa hiyo Watanzania ndio tunaweza kuwaangusha wachezaji hawa au tukaendeleza morali yao ambayo iko juu. Kwa hiyo kwenye upande wa kiingilio, majukwaa ambayo ni ya mzunguko yanayobeba watazamaji wengi zaidi wapatao 49,000, huko tumeweka kiingilio cha shilingi 2,000. Kwa hiyo utaona kwamba sehemu ambayo inabeba watazamaji wengi zaidi kiingilio chake ni kidogo ambacho kinamwezesha Mtanzania yoyote kuweza kufika uwanjani na kusaidia hamasa hiyo kwa timu yetu ya taifa, kwa sababu ni sehemu ya historia na sisi tunapenda kila mmoja awe sehemu ya historia. Lakini VIP B pamoja na VIP C kwenyewe ambako kuna beba watazamaji 8,300, kwenyewe tumeweka kiingilio cha shilingi 10,000, na VIP A ambako kuna beba watu wasiopungua 544, kwenyewe tumeweka shilingi 20,000. Lakini pia tutakuwa na kiingilio kingine cha tofauti ambacho tumekiita Platinum, ambako kwenyewe Platinum wataingia kwa shilingi 100,000, ambako kuna tiketi zisizopungua 150. Na kwenye Platinum, tuelewane vizuri hapa, kwenye Platinum kuna advantage nyingi kama ukitoa hiyo Platinum shilingi 100,000. Alkadhalika kuna gold ya 70,000. Nini tofauti yake Platinum ya 100,000 na gold ya 70,000? Ukitoa shilingi 100,000 kulipia Platinum, maanake ni kwamba kwanza unapaki gari yako pale Serena, kwa yule ambaye atapenda kuiacha gari pale Serena, kwa hiyo ataacha gari pale, alafu tutampatia usafiri wa kutoka pale mpaka uwanjani, na baada ya mechi atarudi pia pale pale Serena kuchukua gari yake kuendelea na safari zake nyingine. Lakini pia anapata t-shirt ama jezi ya Taifa Stars, lakini vile vile anapata hiyo tiketi ya kuweza kuingia uwanjani kuweza kushuhudia mchezo huo. Vile vile kutakuwa na vinywaji ambavyo hatalazimika kuinuka kuvifuata, maanake ni kwamba atakuwa anafuatwa pale pale alipo na kuweza kuhudumiwa kwa upande huo wa vinywaji. Sasa tofauti yake na Gold, Gold anapata vitu kama ilivyokuwa Platinum, isipokuwa kwenye swala zima la parking ya pale Serena, maanake yeye anakuwa anaikosa.